Uwanja wa ndege wa Bukoba upo katika mwinuko wa futi 3740 kutoka usawa wa bahari na una njia moja ya kuruka ndege ambayo tunaita namba 13-31 ambayo ina urefu wa mita au kilomita 1.5 na upana wa mita 30. Njia hiyo imejengwa kwa lami na ripoti hiyo inasema uwanja wa ndege huo uko katika hali nzuri. Uwanja wa ndege wa Bukoba kutokana na ripoti hiyo uko katika hali nzuri. Ripoti inaendelea kusema kwamba kiwanja cha ndege cha Bukoba kina kituo cha zima moto ambacho kina gari la kuzima moto na kikosi cha wafanyakazi 10 wenye jukumu la kutoa huduma ya uokoaji katika matukio ya ardhini. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya serikali ninaomba pia, mwanzo nimetoa maelezo machache kuhusu ripoti inavyosema. Maelezo kwa ufupi tu yale mambo makubwa ya ripoti. Sasa naomba nitoe kwa niaba ya serikali, naomba nitoe ufafanuzi juu ya masuala machache ambayo yamekuwa yakisambaa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusiana na uchunguzi unaoendelea. Naomba kusisitiza kuwa hii ndio taarifa rasmi ambayo serikali inaitoa kwenu kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa. Suala la kwanza ambalo nitaligusia ni kuhusu namna ambavyo mlango wa ndege iliyopata ajali ulivyofunguliwa na kuruhusu abiria au manusura wa ajali na miili ya marehemu kutolewa kwenye ndege hiyo. Ni kweli kuwa mlango wa ndege iliyopata ajali ulifunguliwa na mhudumu wa ndege kwa msaada wa abiria. Hata hivyo, kama ripoti ya uchunguzi ilivyosema, wananchi waliokuwa wanafanya kazi shughuli za uvuvi jirani na eneo la ajali walifika eneo la ajali dakika 5 baada ya ndege kuanguka. Wananchi hao waliendelea na juhudi za kufungua mlango kwa nje. Hali hiyo ilisaidia kumpa ujasiri mhudumu wa ndege na abiria ndani ya ndege kufungua mlango huo baada ya kuona nje ya ndege kuwa kuna msaada ambao unaweza kuwasaidia. Suala la pili, ipo miongozo na taratibu za kimataifa juu ya uendeshaji wa zoezi la uokozi. Katika uokozi wa ajali za majini, ikiwa ni pamoja na ajali za ndege zinazotokea katika maji, tunaongozwa na mkataba wa kimataifa kuhusu masuala utafutaji na uokozi majini, yani Safety of Life at Sea Convention wa mwaka 1974 ambao nchi yetu imeridhia. Mkataba huu umetoa mwongozo kuwa pale inapotokea ajali katika maji au bahari, inamtaka au inamruhusu mtu au kikundi cha watu waliopo karibu na eneo la ajali kuwajibika katika eneo la ajali. Hiyo ni mwongozo sahihi unaotolewa. Na mwongozo huu unaendana na utamaduni wetu kwamba ni kawaida kwenye matokeo ya ajali watu walio karibu husaidia kuokoa wahanga. Bahati nzuri utaratibu wetu na desturi yetu inaturuhusu kufanya hivyo. Hivyo wavuvi walioshiriki katika zoezi la uokozi katika ajali ile walitimiza wajibu wao kizalendo na inakubalika kimataifa. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wote walioshiriki kwenye zoezi la uokozi wakati wa ajali ya ndege ya Bukoba. Tunawashukuru sana. Suala la tatu linalokuwa linajitokeza ni kuhusu kuchelewa kufika kwa boti ya uokozi. Naomba kufafanua kuwa tunayo boti ya uokozi katika Ziwa Victoria ambayo inatumiwa katika eneo kubwa la ziwa kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake. Wakati ajali hii inatokea, boti ilikuwa katika doria kwenye maeneo ambayo ni mbali na ulipo uwanja wa ndege wa Bukoba, ikiwa katika kutekeleza majukumu yake ya kawaida ya doria. Kwa vile ilikuwa iko mbali ya eneo la uwanja wa ndege. Kutokana na umbali huo, boti hii ilipofika eneo la ajali, shughuli la kuokoa watu zilikuwa zimekamilika. Ndugu wanahabari, naomba kusisitiza tena kuwa ajali hii haikutarajiwa. Ajali hii haikutarajiwa, na ajali ni ajali. Inapotokea inaambatana na madhara ambayo kila mtu ana wajibu wa kushiriki kukabiliana nayo. Ajali ilipotokea, wadau mbalimbali wajitokeza kushiriki kuokoa kama ambavyo hufanya katika ajali nyingine zote, na serikali imefanya juhudi zote zilizowezekana kukabiliana na madhara ya ajali hii. Natambua kuwa uwezo wa kukabiliana na ajali na majangwa unahitaji kuboreshwa zaidi, na naomba niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote wahusika katika masuala ya uokozi katika kuimarisha uwezo wetu wa uokozi. Nataka nikuhakikishie kuwa ripoti hii ya awali tumeipokea na ripoti zijazo tutaendelea kuzipokea na kuzifanyia kazi kwa kushirikiana na wadau wote. Aidha, kwa mujibu wa kanuni, Wizara ya Ujenzi Uchukuzi yenye dhamana ya kutoa taarifa kwa umma itaendelea kutoa taarifa hizi kadri uchunguzi unavyoendelea. Naomba ndugu zangu waandishi wa habari, tuendelee kutumia taarifa rasmi kutoka kwenye mamlaka rasmi za serikali na kujiepusha na taarifa zinazotolewa nje ya mfumo rasmi. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, ninaomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Dodoma TV tunasema asante.